Ole Company ndo mali yangu, utajiri wangu.
Bado nipo ofisi za SAORE hapa Kilimanjaro. Nilikwambia kwamba naendelea kupiga story lakini pia naangalia zile movement, ingia toka, ingia toka. Nipo na general manager kama unavyomuona, lakini pia tupo na mteja ambaye pia amekuja hapa ofisini. Naanza na mteja ili tufahamu kwamba hapa ofisini amekuja kuja vipi. Habari yako?
Salama,
Kwa majina yako kidogo watu wakufahamu.
naitwa Dafrosa.
Dafrosa.
Ndio,
Dafrosa, umetokea wapi mpaka kufika hapa ofisini kwetu?
nimetokea Marangu.
Marangu. Na unataka tufahamu sasa ujio wako hapa ofisini kwetu ni nini haswa?
Mi ni mfugaji wa sungura na nafuga na SAORE. Leo nimeleta mkojo kwa ajili ya, ndio, mkojo wa sungura.
Naam. Mkojo. Umeanza kula faida faida zile.
Ndio.
Unamwambia nini mtu ambaye bado hajapokea fursa hii na wewe unaona mafanikio unayaona kabisa?
Namkaribisha SAORE afuge na SAORE.
Sawa sawa. General Manager, mteja wetu ameleta mkojo. Nao kipi kinaendelea hapa?
Huyu ni mmoja kati ya wateja wetu wengi ambao wanapatikana ndani ya kampuni ya SAORE.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tunashukuru leo katuletea bidhaa yake mojawapo inayopatikana kwenye sungura ambayo nao ni mkojo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo katuletea lita 7, leo tumeupima mkojo wake, tumeugundua ni grade A, tumekuja kumkabidhi hela zake.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ase, hongera sana. Hongera sana, hongera sana. Kwa hapa anachoendelea ni anakabidhiwa mkwanja wake bila kupapasa.
Anakabidhiwa hela yake bila kupapasa, ili Watanzania wote waione.
Hebu tuone. Hebu tuone mkwanja wake. Na amesema lita 7.
Amechukua lita 7 na mkojo wake ni grade A, hajaweka maji, hauna uchafu wowote.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa anapokea kiasi gani?
Anapokea shilingi 10,000 kwa lita moja. Kwa hiyo dada anaondoka na 70,000, anaondoka na 70,000 kamili. Kwa hiyo unajua leo ugali wa leo hautakuwa mbaya kwake.
Hebu sawa, hebu tuendelee na hili zoezi.
Hii kama unavyoziona hela zenyewe ndio hizi hapa.
Sawa sawa. Sabini.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kwa hiyo sisi hatufanyi biashara ya kitapeli.
Akitapeli.
Tunapowaambia watu wafuge sungura, tunawaambia kwa nia moja.
Sawa sawa.
Sisi tupo kwa ajili ya kutajirisha Tanzania wenzetu.
Sawa sawa.
Tunataka tuende na kasi ya rais wetu kwamba maendeleo ya kila mtu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ufugaji wa sungura ni ufugaji mzuri wa kibiashara.
Sawa sawa. Dada, baada ya kupokea mkwanja huu.
Najisikia furaha lakini pia najipanga kuongeza sungura zaidi.
Sasa Operation Tajirisha Wafugaji wa Sungura imepiga hodi mpaka Kilimanjaro, na wewe ukiwa ni mfano umepokea kiasi cha shilingi 70,000 kwa sababu ya mkojo tu lita 7. Unamwambia nini mtu ambaye bado hajaikamata fursa hii ya tajirisha wafugaji wa sungura?
Fursa hii ni nzuri sana na nawakaribisha SAORE.
Sasa mkurugenzi nani, general manager, malizia na wewe unamwambia nini watu ambao hajakamata fursa?
Mimi ningependa kuwashauri watu ambao hawajakamata fursa kwamba tunachokifanya SAORE ni kampuni ambayo ipo very legit, kwamba tunachokifanya sisi ni tunafanya kwa ajili ya Mtanzania, tunafanya kwa ajili ya kumnufaisha Mtanzania afuge sungura kwa ajili ya maendeleo yake.
Sasa. Sasa lakini bado hajamkabidhi au
Ndo namkabidhi. Ndo kama unavyoona namkabidhi.
Anakabidhiwa kiasi cha shilingi 70,000 kwa sababu tu ya mkojo lita 7. Bana, mi bado nipo SAORE hapa Kilimanjaro, tupo bado ofisini, ingia toka ingia toka, ndio hivi unavyoona tunakabidhiwa mikwanja yao. General Manager na mimi SAORE Company Limited, Operation Tajirisha Wafugaji wa Sungura inaendelea.
Yeah.
Ni furaha yangu kwa wewe ambaye unaendelea kusubscribe ili kujiweka karibu na SAORE ili kuangalia mapesa yanavyomwagika. Bana, nipo Masama kijiji cha Nguni. Hapa tumekuja kumtajirisha mtu na SAORE. Wewe unasubiri nini? Chibu mapicha, nifuate tukamtajirishe mtu bwana. Operation Tajirisha Wafugaji wa Sungura, nipo na mfugaji. Habari yako mama?
Habari ya kwangu ni nzuri.
Kwa utambulisho wako.
Mimi naitwa Debora Rafaeli Munuo.
Sasa tumeona wengi wafugaji wakiwa wanatajirika na faida tofauti tofauti. Wewe unatajirika na nini leo?
Leo natajirika kupokea malipo ya uuzaji wa sungura.
Uuzaji wa sungura. Ina maana tunaona watu wengi wakitajirika na njia tofauti tofauti. Wewe unatajirika na nini leo?
Leo napokea malipo ya uuzaji wa sungura.
Uuzaji wa sungura. Ina maana ni mavuno haya. Hata tufahamu sasa kwa ufupi, ilikuwaje kuwaje mpaka ukaenda kuvuna sungura?
Mimi mara ya kwanza nilichukua sungura, nilinunua sungura watatu. Baada ya kununua sungura watatu, nimefaidika sana, nimeuza kwa muda mrefu, nimepata hela yangu nzuri tu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na mara ya mwisho nimeuza sungura 23, nimepata hela yangu nzuri ambayo ndio hii leo ninayolipwa.
Napewa. Bana, umeona tofauti sasa? Sungura watatu lakini umevuna na ukauza sungura ngapi?
Nimeuza 23.
Sungura 23. Hebu dokta, hebu sogea karibu hapo dokta kidogo. Dokta sogea karibu kidogo. Mama amesema amenunua sungura watatu kwetu SAORE, lakini ameuza sungura 23.
Na tatu.
Dokta, 23 kwa haraka haraka, hebu ambie ni kiasi gani cha fedha?
Atapata shilingi 390,000.
Oh.
Hesabu hizo.
Mama anakabidhiwa pesa kwa ajili ya mavuno ya sungura. Na kukumbusha kwamba alinunua sungura watatu kwetu SAORE, lakini amevuna na akauza sungura 23. Leo anapokea shilingi 300,000 za Kitanzania. Ebana, ni furaha kweli kweli. 300,000 za Kitanzania. Sasa dokta, ushamaliza kukabidhi?
Ndio.
Mama, pesa iko sawa? Mama ndo anaendelea kuhesabu.
Hela yangu iko sawa.
Pesa iko sawa, hakuna kubabaishwa hapa, hakuna kubabaishwa. Mama, unajisikiaje baada ya kupokea 300,000 kwa ajili ya mavuno tu ya sungura?
Najisikia vizuri sana, naona ni kitu ambacho kimenufaisha, ni kitu ambacho kitanisaidia.
Sasa
Hii unaweza ukafuga, ukasomesha watoto, hii unaweza ukafuga, ukajenga, hii unaweza ukafanya shughuli nyingi sana tofauti na kufuga ng'ombe au kuku.
Sasa na kuna faida nyinginezo, labda mkojo. Bado tunaendelea hatua kwa hatua, tupo bado Nguni Nure. Nipo na mfugaji ambaye leo anatajirika na SAORE. Habari yako?
Nzuri kabisa, marahaba.
Shikamoo. Kwa utambulisho kwa anayekutazama.
Mimi ni Mhandisi Rabi Munuo, mfugaji wa sungura.
Sasa. Sasa zipo faida nyingi kutoka kwetu SAORE, lakini leo tunataka tufahamu kwamba wewe unatajirika kwa kipi haswa?
Ndio. Kweli kwa sungura haswa kwa watoto na mkojo kupata faida.
Sasa wewe leo unatajirika kwa jambo lipi haswa kati ya mambo ya mkojo, sungura, ni lipi haswa mambo unatajirika nalo?
Mimi naona napata faida kwa sababu napata faida
Leo tumekuja kutembelea na fedha hizi ambazo unapokea leo ni za mkojo au ni za sungura?
ya sungura.
Za sungura, mavuno ya sungura.
Ndio. Mavuno ya sungura.
Ulianza kufuga sungura wangapi?
Nilianza na sungura wawili.
Sungura wawili.
Ndio.
Na ukavuna mara ngapi?
Na kila mwezi wanazaa.
Kila mwezi wanazaa.
Ndio.
Ina maana ulianza kwa tarehe, ulianza mwaka gani?
Huu ni mwaka wa pili.
Mwaka wa pili. Ila kila mwezi unavuna.
Kila mwezi navuna.
Sasa safari hii umevuna sungura ngapi?
Safari hii nimevuna sungura, alizaa wanne, ili akazaa sita, ili akazaa saba.
Alizaa wanne. Sasa dokta, tuomba kidogo mwongozo hapa kama ilivyo kawaida, na
Ndio.
Hapa nadhani unadai 60,000.
tuomba
Ndio 60,000.
60. Sungura ngapi?
Sungura walikuwa ngapi?
Wanne.
Wanne. Sungura wanne shilingi 60,000 taslimu ya Kitanzania, anakabidhiwa Faza hapa ambaye ni mfugaji ambaye ametajirika na SAORE Company Limited.
Wanne, sungura wanne.
Dokta akiendelea kuzihesabu pesa hizo.
Asante.
Faza, nataka tufahamu kwamba furaha yako baada ya kupokea pesa zako za mavuno ikoje furaha yako?
Nafurahi na nitaendelea kulisha sungura wangu ili azae vizuri.
Sasa lakini yupo ambaye bado hajaikamata hii fursa, unamwambia nini sasa hivi?
Ni kuhusu sungura,
Unamwambia nini naye afanyeje ili aweze kupata pesa kama hii?
mimi nahamasisha watu na majirani waone utamu wa sungura waweze kupata faida. Maana ukishampa majani kidogo na chakula chake ukamfanyia safi, unapata faida kwa sungura watoto, unapata faida kwa mkojo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni simple.
Sasa simple. Mimi nikutakie safari njema ya ufugaji, lakini naomba uwe na sisi SAORE bega kwa bega.
Na ila kipekee nashukuru sana dokta wa sungura, maana anafuatilia, anatuelimisha jinsi wakae kutunza, kupandisha na nini.
Asante sana. Sasa. Sasa. Sasa.
Mara kwa mara wanafika kutufundisha. Kwa hiyo nashukuru sana katika hili.
Sasa.
Na katika nchi yetu jambo muhimu wale maafisa kufuatilia miradi na itaendelea kukua hata siku kwa siku.
Sasa nashukuru.
Nashukuru kwa hii, lakini siwapi zawadi hapa.
Asante sana. Operation Tajirisha Wafugaji wa Sungura inaendelea. Umeona furaha ya Faza ilivyo juu zaidi, lakini mimi nakwambia ungana nami bega kwa bega mpaka mwisho wa operation hii.
SAORE Company ndo mali yangu, utajiri wangu.